Yeah, nadhani Peace unaelewa.
Naelewa mapambano, au sio?
Mapambano na namna gani ambavyo mimi niko so proud kwa mwanangu Walter Chilambo, au sio bana?
Yeah, yo.
Kwa kitu ambacho ametubless nacho.
Anko vipi?
So unajua Walter naye kashatuchanganya.
Sawa.
Bonge moja la ngoma hii hapo kutoka kwa Walter Chilambo, ni brand new kabisa. Naamka asubuhi mimi nakutana nalo kwanza, afu nikampigia simu kwanza mwanangu, naambia mwanangu da, hii ngoma ni noma sana. Si unajua eh?
Yeah.
Yeah, of course ni ngoma kali na tumefungua na ngoma ya Nipe Tano ikiwa ni mwanzoni mwa mwaka kabisa, Januari hii hapa.
Bana, kwanza.
Au vipi? Kwa wale watu wavivu wavivu wakwambia Januari tarehe 5 au vipi ya mwezi wa kwanza, na tumeanza na Nipe Tano kutoka kwa Daz Nundaz, alafu tunamalizia kabisa na mwanangu Walter Chilambo.
Yeah.
Of course Walter ni msanii mkali, msanii mkubwa, msanii mzuri. Of course kila siku aga namwambiaga kitu kama hicho, na sijashangaa kwa yeye kuachia bonge moja la ngoma mwanzoni mwa mwaka. Strategy yake na management wamelenga mzee wangu.
Yeah, yo.
Yes sir.
Of course, 2025 tuko ndani tayari.
For sure, for sure, for sure.
Da. Bana, so Happy New Year kwa watu wote ambao hatujaambiana.
Mimi naomba usinitakie happy new year please.
Sawa, sawa, naelewa.
Naomba usinitakie happy new year.
Mimi nimeambia kwa ambao hatukuambiana, sijakwambia wewe na wengine ambao wote kwao ni sawa sawa kuambiwa Happy New Year.
Au sio? Ni noma.
Kama wengine sio sawa sawa kuambiwa Happy New Year ni sawa.
Na umekuja na miwani, au sio bana?
Kwa hiyo heri ya mwaka mpya, au sio?
Mpya, of course.
Yes, heri ya mwaka mpya, na ni vizuri tena kwa mara nyingine tena tunakutana hapa.
Yeah. Yes, yes, yes.
Umeona bana, na tukiwa na afya kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho ametupa siku ya leo.
Kabisa, kabisa.
Nazungumzia afya na vitu kama hivyo.
For sure.
Hii hapa ni Msiri na Wana Sofa ya 2025.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Bana, na leo ni Januari. Leo ni Januari 5.
Sijui itakuwaje huu mwaka, kwa sababu huu mwaka una mambo mengi sana, au sio bana?
Januari 5. Sema tu mwaka jinsi ulivyoanza unaonekana ni mwaka wa hela nyingi sana.
Kabisa ni, kabisa.
Kuna mwana mmoja.
Mimi pale kabla hatujaingia on air niliweza kukwambia kitu kimoja, nikakwambia Peace, watu wengi wanajipaga ulazima kwenye vitu ambavyo sio necessary kwenye maisha haya hapa. Unaweza kusema mimi lazima labda yule demu mimi awe wa kwangu, au vipi? Na kweli anakuwa wa kwako.
Unapambana kwa vitu.
Lakini kwenye kufanya maendeleo sasa Mungu akipanga.
Hiyo mentality ya kuibadilisha kabisa mwaka huu.
Yani wewe kwenye vitu necessary ndio sawa wanangu, mimi mwaka huu lazima, yani jipe lazima, kwa sababu utapata effort na nini na vitu vingine kama hivyo.
Nataka usikilize kitu kimoja hapa, alafu niambie huyu jamaa, msikize huyu jamaa.
Mjomba! Mjomba, mimi kuna kitu nimegundua. Kitu gani? Unajua huu mwaka huu haugawanyiki kwa mbili kabisa huu. Shaanza mbona mapema sana pumbavu zako.
Asante, asante Switcher. Asante. Of course bwana, kabla tujaendelea mbele, leo tuna surprise kibao, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa so excited kwangu. Juzi kati bwana tulikuwa na mwenetu Dupi. Unajua Dupi bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao yeah! Bwana Dupi mnyama mkali kabisa, au sio bana? Amekuwa moja kati ya watu ambao anasupport vitu vingi sana kupitia industry yake ya music, na pia Msiri na Wana pia tunathamini mchango wake kwa asilimia kubwa sana, au vipi? Na ameshawahi kupita hapa, au vipi? Na ameona na amefanya ya kufanya, na tumepush vitu vingi, ametukabidhi wasanii kama kina J Fish, au vipi? Tumefanya mambo yao chaguzi na wana serikali za vita, au vipi bwana?
Dupi.
So akaniambia bwana, huu mwaka mimi nataka nianze hapo Bongo FM na Msiri na Wana kwanza na wa bless beat, au vipi?
Okay.
Na wa bless beat. Kwa hiyo kuanzia leo hii beat ambayo unaisikia hii soundtrack, au vipi, hatutoitumia zaidi, tunaanza kuitumia hii hapa ambayo kwa heshima kutoka Uprise Music, au vipi?
Yeah. Yo. Uprise music, baby.
Yeah, na tuko naye wani, tuko naye wani. Tuisikilize kwanza na wewe tujue kama unaipitisha au la, au vipi bwana?
Ah. Twende. Twende.
Hii hapa biti yetu.
Twende.
Oh.
Mbona tena unachanganya?
Vipi tena jamani?
Sasa unachanganya mafaili anko.
Ndio changanya mafaili.
Anko zima moja.
Nizime moja. Okay.
Hiyo ndio ya zamani.
Hii ndio ya zamani. Sasa hii ya sasa hivi iko wapi sasa?
Mbona kama ndio umepiga usema ikawa inadunda.
Umeona Anyway, labda kuna vitu fulani havijakaa sawa. Dupi tutarudi naye baadaye, lakini yupo hewani hapa. Tunaweza tukaongea naye, tukapiga naye story kidogo. Ayo Dupi. Inakuwaje mzee?
Bwana, unyamwezi mwingi, unyamwezi mwingi. Natamani kuishi Happy New Year, ila tutaongea baadaye. Ila kwa wengine wote Happy New Year.
Happy New Year wewe.
Kwa nini Dupi unasema unatamani kuniwish Happy New Year lakini tutaongea baadaye?
Yako nitakuwish personal.
Au unataka kunipa pole?
Na sababu zangu binafsi.
Unataka kunipa pole yangu?
Sasa mwaka mpya wako brother.
Na sababu zangu binafsi.
Au sio? Basi ana noma.
Bwana.
Wana si ndio hivyo, wana wameni timing na nini, wameweza kuchukua nini fresh.
Kwanza kabisa naomba kwanza nitoe shukrani zangu bwana kwa kupigiwa hapa na Msiri na Wana au vipi ndani ya Bongo FM nini hapo.
Yeah.
Tunauza kama hivi, tunauza sauti maana sio sura.
Sure. Tunashukuru
Kwa hiyo it's one of my biggest interview mwaka ndo nimeanza nayo now.
Okay. Kwanza mwanangu nimekupigia simu kwa sababu hii biti ambavyo umeifanya humu ndani, nikasema hii inakuwaje kuwaje, si unajua zile.
Yeah. Yeah.
Nikaona mwanangu Dupi hapa kama kahusika vizuri sana, na bahati mbaya katika kuseti vitu hapa tumeiacha somewhere, lakini leo tutaitambulisha hapa na watu wataisikiliza namna gani ambavyo hii hapa bwana, ndio maana nilikuwa nashangaa bwana.
Sawa sawa. Okay.
Oya PCA. Oya biti yetu hii hapa. Umeona bwana?
Yeah.
Yeah, tunataka tuitambulishe kwanza hapa ili watu wetu waweze kuisikiliza au vipi, na tunaweza tukashare story na wewe ukatuambia kwa namna gani ambavyo umeguswa, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya vitu kama hivi PCA mpaka waambiwe mfanye, lakini wewe naamka asubuhi nakutana na vitu afu kaniambia bwanangu hii hapa kwa ajili ya wana, alafu kuna mambo mengine mengi ukawa umeniambia, nikasema sasa hayo mambo twende tukaongelee wane.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah.
Kwanza tukusikilize Dupi, kabla tujakusikiliza tusikilize kwanza beat kidogo, alafu Peace naye atazungumza chochote, alafu tutaenda sawa.
Yeah. I don't know.
Yeah. Umeona bwana, dude ile hapo.
Niongezee sauti.
Hii hapa. Wow. Aha. Yeah. Oh, piga K K K.
Hey.
Yeah. Say say yo.
Utawala eh?
Say say yo. Say say. Bana, ningekuwa na
Ah. Mbona kama Dupi ana ubaya hivi? Eh? Allah! Allah!
Bana, hii tunaiacha hapa hapa, tunaongea hapo na Dupi huko hewani hapa.
Allah! Allah!
Yes, my man Dupi.
Yeah.
Yeah, karibu sana, karibu sana, karibu sana mwanangu Dupi.
Bwana, shukrani sana ndugu zangu, shukrani sana.
Okay, nilikuuliza pale swali kwamba nini kimekugusa, kitu gani ambacho umeamua kupelekea mpaka kufanya kitu kama hichi, alafu kuna maneno mengi sana uliongea kuhusu na game na vitu vingine.
Eh?
Karibu tukusikilize mwanangu Dupi.
Kikubwa kabisa nimeamua kufanya hiyo project kwa ajili ya kusupport, unajua wana au sio, wana wengi unajua ambao wanatusikiliza, hasa watu ambao wanakuwa kwenye age yetu na nini, wanatamani wengine wasanii kuanza kufanya kitu fulani hivi, na ukizingatia tunaelekea mambo yetu yale ya Oktoba au vipi? Kwa hiyo ni vitu fulani vya kwa ajili ya kusupport wana. Yaani hiyo nimeitoa kama blessing, mtu yote ambaye anaweza akafanya kitu humo, anaweza akafanya kitu chochote humo, au sio? Hiyo ni special kwa ajili ya wana kuendelea kupush game yetu mbele.
Okay.
Yeah.
Bana, Dupi,
Shija.
Yeah.
umetisha sana mwanangu. Sasa ndo tunaanza show, tutarudi baadaye na beat ndo tushai bless hii hapa, ndo tunaondoka nayo.
Yeah.
Tuko na Dogo Sajenti humu na mwanae
Yeah.
Dogo Paten.
Dogo Paten, au vipi bwana? Muda si mrefu kitanuka, wanangu wa Mbagala, wanangu wa Temeke, wanangu wa Mbeya, wanangu wa Kigoma.
Yeah.
Dupi, asante sana mwanangu, au vipi eh?
Bwana Unyamwezi is in the building.
Oya, niwekee sauti kidogo kwenye beat.
Oya, hii hapa mwanangu. Say yeah yo. Say yo yo.
Ah.
Hivi nani mtafute hapa? Nani mtafute?
Ah.
Muda wa kutafuta watu nilishachoka. Nyie sikilizeni Msiri na Wana beat hii hapo. Fanya jambo lolote, sasa represent hapa hapa, au sio bana? Ladies and gentlemen, hii hapa ni Msiri na Wana, 9:20 au vipi, mpaka saa 12 kamili, masaa matatu ya kulihutubia taifa. Watu wanasema peace is the president, we miss you.
Woo.
Au sio bana?
Hey. Oya, ni hatari.
Bana, tuko na Dogo Sajenti hapa, au sio bana? Tuongee au tuliamshe fungua mwaka?
Tupige kwanza ngoma.
Oya, yuko na DJ wake ambaye ndo manager.
Tuliamshe kwa.
DJ ndo nani huyu?
D Square.
D Square.
Makofi kwa D Square, ladies and gentlemen, tutumieni message, tumie message.
Oh, yo, yo, yo. Ladies and gentlemen.
Show ndo kwanza inaanza hii hapa.
What's up? Oya, Wanyamwezi wako hapa.
Oya, huyu hapa. Twenzetu mwanangu. Yeah, sasa jete bana, Mike si ndio ile pale?
Eh.
DJ 6 White ananiambia nisubirie kidogo au vipi bwana?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Haina noma, dogo Sergeant yuko hapa.
Oh yeah.
Mchongo si ndio salio?
Oh yeah.
Na ndio mwezi umeanza sasa hivi.
Bana.
Mwaka ndio umeanza, si ndio manake?
Heshima sana.
Ehe.
2025 kama ni mwaka fulani wenye levels hivi.
Yo yo.
Unaona paka hii beat yenyewe jinsi ambavyo ipo eh. Yaani beat fulani ya hela hivi. Yaani kuna hela nyingi sana mwaka huu, trust me man.
Yeah. Umeona bwana eh?
Six White vipi? Mzazi?
Tuko sawa? Tuko sawa Six White? Yeah, basi twenzetu mwanangu. Yeah.
Iko hewani.
Twende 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 twende.
Mdogo Sajenti hapa, D Square fundi wanangu tabasamu blandi.
Twende. Oya baba utaua.
Utawa utawa. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela. Sungesema kisa ndo inafanya ngosera, wasungesema kisa ndo inafanya ngosera.
Ndo. Uwezo wa smartphone ya 10 sina, uwezo wa kiswaswadu sijari, nilifosi kwa nafasi yangu, nikiamini wazi kwamba we ndo mke wangu. Siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu. Da.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute. Wesungesema kisa ndo inafanya ngosera, wesungesema kisa ndo inafanya ngosera. Aro, hapo vipi mama, unanisikia? Nimepiga simu muda ila utakipokea. Sasa mtoto mama umemwacha nani? Na unataka aishi maisha gani? Si unajua baba yake mimi muuni. Najua nimekosea mimi mwanadamu, hakuna sekosea, naomba samahani. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute. Wesungesema kisa ndo inafanya ngosera.
Oya kwenye mziki wanangu wanataka vaibu mama, eti mama kwenye mziki wanangu wanataka vaibu. Sikia kwenye mdundo wanangu wanataka vaibu. Hai mama wewe, hai baba wewe, hai mama wewe. Mimi yule nilochukua simu nkampa dem tulivyoachana nkampokonya. Sikia eti mimi yule ukiwasha visimu vile vya zamani kuna mikono tunapeana nini? Eti mindo yule Hamisi Chacha lona paja nkadata nikinywa bia mbili ya msherewi kuniokota. Aha.
Wanangu na danga jipya la zamani shalimwaga, machizi na danga jipya la zamani shalimwaga na nana. Uwesi ulisema wa nini wenzako wanawaza wananipata garini mimi. Wanangu na danga jipya la zamani shalimwaga. Sawa, mimi soazi yako, ila jua moyo wangu umekufa Vibaya kumizesha za mwenzako, sifanye hivyo mimi mtoto mwenzako. Disco ya fundi wanangu tabasamu blandi, machizi mkimwona DX taarifa zimfikie, mwambeni huyu niliye naye mtamkuzidie. Wanangu mkimwona mbwa yule taarifa zimfikie, mwambeni huyu niliye naye mtamkuzidie. Kwake manyanyaso yalizidi, mwenzake huko ananinyenyekea, tena fundi fundi kumzidi, vitamu ananipatiaga. Wahenga alisema mapenzi mapenzi yana raha yake, tunaendana kishenzi, kimfacho mtu chake, na tena tunaendana mimi naye, penzi letu tamtam, zile kuchi kuchi otae, kabikushi kabigam, na nasema
Ananipenda mimi, mimi nampenda yeye, tunapendana vibaya.
Amina ye.
Ananitaka mimi, mimi namtaka yeye, tunatakana vibaya.
Oh, ananipenda mimi nampenda yeye, tunapendana vibaya.
Da. Hivi kweli ulinipenda ama ulinitania? Mbona kila unachotaka mama nilikupatia? Kweli kisicho riziki hakiliki, wenye pesa mama wamekumiliki. Mimi nilifosi paka basi, kwa tamaa zako mama ukanisaliti. Mtafuta jasho kila nguvu ziliniisha, nilipambana mama ukanifelisha. Nilipambana mke wangu nawe ule nyama, nilipambana sipate la kusema, lakini bado kaniona sina maana. Oh, oh. Jamani nini? Kuna time mina feel kwa na wewe, na kwamba mpenzi wangu basi nielewe. Tatizo simu washiki, message laki kwa siku SMS buku, ngana mapos na mi, mapos na mi, mapos na mi, mapos na mi, ana mapos na mi, mapos na mi, mapos na mi.
Sitaila mana natokwa machozi, ukiuliza chanzo nini, moyo najibu eti chanzo mapenzi. Misajenti sitaila mana natokwa machozi, ukiuliza chanzo nini, moyo najibu eti ni ona kuhusu mapenzi siyawezi.
Morogoro bado hawajakusikia, Mbeya hawajakusikia, Iringa hawajakusikia, wanangu wa Bukoba hawajakusikia. Imba, imba Sajenti.
Aroho hapo vipi mama, unanisikia? Nimepiga simu muda ila utakipokea. Sasa mtoto mama umemwacha nani? Na unataka aishi maisha gani? Si unajua baba yake mimi muuni. Najua nimekosea mimi mwanadamu, sitaira mana natokwa machozi. Ukiuliza chanzo nini, moyo najibu eti chanzo mapenzi. Misajenti sitaila mana natokwa machozi. Ukiuliza chanzo nini, moyo najibu eti chanzo mapenzi. Ona kuhusu mapenzi siyawezi, weyani bora ni uchune, nilikuwa chisi alafu boya kishenzi, sindo akaona nichune. Mapenzi ya sasa so kama mapenzi ya zamani, demune mpenda sana kuna watu wanamtamani. Mapenzi ya sasa so kama mapenzi ya zamani, demune mpenda sana kuna watu wanamtamani.
Jamani. Da. Sikia.
Kinachoniuma mimi da, nilikupa moyo wangu ila ukaupasua pa. Au labda umepata mwingine mama, ndo maana time na mimi sasa huna. Eti au labda nilishindwa kutimiza mahitaji ulonikea, au sare za vijora kwako zilichelewa mama. Nini ndiyo naelewa, riziki mafungu saba, labda kwangu nimechelewa. Nini uwe ngoza sio langu mama linitetea, uwe nilipigwa mama alilia, nilishinda na njaa mama linipikia. Eti God bless you maza, my maza mama. Eti God bless you maza, my maza mama. Da. Eti God bless you maza, my maza mama. Nini? Wekosa sio langu mama linitetea, we nilipigwa mama alilia, nilishinda na njaa mama kanipikia. Eti God bless you maza, my maza mama. Nini? Sikia. Eti God bless you maza, my maza mama. Nini? Twende wote. Eti nilivyokuwa naumwa ukuja kuniona. Sikia mama. Eti ulisubiri nife ule ubwabwa nyama. Oh. Eti kwa nguvu za Maulana mimi nimesimama. Eti halafu ninaimba we unaona noma. Da. O jamani, umeniacha masikini mama huruma, umefata wenye hela una uchuna mama. Sabona unatia huruma mama, sabona unatia huruma baba.
Uwe cheki ulivyofuba, cheki ulivyokonda, sura nimekukoma we kama mlagomba. We cheki ulivyofuba, cheki ulivyokonda, sura imekukoma we kama mlagomba.
Msiri na Wana.
We jamani, exongolo ni zalau ona najutia, acha nikupe pole.
Msiri na Wana.
We jamani, exongolo ni zalau ona najutia. We jamani, anajuta, anajutia. Akwanza mone next ongana bagwanzia. We anajuta, anajutia. Akwanza mone next ongana bagwanzia.
Yeah. Nini twende? Eti tisheti la mtumba sambona mnarimba, kama mliliona zuri sambona mlimuonga. Mi mwenyewe simba msirete umamba, demu wenu walinionga na mimi sharionga. Oya siwapi tisheti lenu.
Mdogo Sajenti hapa, D Square fundi wanangu tabasamu blandi.
Jamani, oya baba utaua, utaua.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela. Sungesema kisa na nafanya ngosero, sungesema kisa ndo nafanya ngosero.
Uwezo wa smartphone ya kumi sina, uwezo wa kiswaswadu sijari. Nilifosi kwa nafasi yangu, nikiamini wazi kwamba wewe ndo mke wangu. Siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela. Sungesema kisa na nafanya ngosero, sungesema kisa ndo inafanya ngosero. Aro, hapo vipi mama, unanisikia? Nimepiga simu muda ila hutaki Kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela. Sungesema kisa ndo nafanya ngosera. Sungesema kisa ndo nafanya ngosera.
Ah, twende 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 Sergeant, twende Sergeant, twende Sergeant, twende Sergeant. Eh bwana.
Uwe ukileta masiara kwenye mapenzi nakuua.
Eh. Eh.
Tena ukileta utoto kwenye mapenzi nakupigaga. Maana mapenzi ya kitoto siyawezi.
We.
Uwe kama mzalamu mimi Mnyamwezi.
Wapipi?
Oya.
Eti Sergeant anasema mapenzi ya kitoto hayawezi.
Hawa watoto hawa.
Eh bwana, humu ndani kumekuwa na vibe moja kubwa sana, au vipi eh?
Hivi vitu.
Na hii ndio maana halisi ya kufungua mwaka, au vipi?
Yeah, man.
DJ 6 White na DJ D Square, au vipi eh?
D Square.
Yeah.
Mmetisha sana bwana. Nyie combination zenu hizi kuna kitu ambacho anatakiwa afanye hawana hii 2025, eh?
Eh.
Si ndio hivyo bwana? Vipi Dar es Salaam, vipi Dar es Salaam? Sasa wewe DJ 6 White wewe unataka kunitoa kwenye reli. Tumrudishe mwanangu Dupi kwanza. Tutarudi baadaye mwanangu, au sio bana?
Oya, ni hatari.
Eh bana, bonge moja la show hii hapa eh.
Ni noma noma. Noma na nusu.
Noma sana. Bana, kama uko Morogoro, uko Mbeya, uko Kigoma, uko Iringa, au sio bana eh? Kuna wanangu wana namba zangu za simu, au sio bana? Nitumie message saa hizi.
Muongeze dupi simsikii.
Dupi, yani muongeze dupi.
Ongeza kidogo.
Noma.
Sisikii.
Noma sana. Eh bana, Dogo Sergeant in the building. Kuna haja ya kupiga naye story kwa hii performance umeiona humu ndani?
Yeah. Bana, kwanza niwapongeze sana jamaa. Ni wako wawili mnafanya pamoja, si ndio?
Yuko Pateni hapo
Yeah.
Yeah.
au vipi na Dogo Sergeant, si ndio?
Bana, niwapongeze sana. Mimi niseme kitu kimoja bro. Kuna mtu natamani hao jamaa wakutane naye.
Acha utani. Taje, si show la wana.
Huyo siwezi kumtaja.
Ah, dini ni.
Mwenyewe yule mkubwa kabisa.
Sasa hivi kuna Jizo Sound ile, Jizo Sound ile pale kati.
Jamaa natamani kukutana na yule mzee kwa sababu yule jamaa yule akikutana na watu kama hawa hawaachi.
Lazima, lazima. Lazima, lazima. Unajua moja kati ya vitu haturuhusu tu kusimama, lakini the way unapotembea, hata kiwa kama leo umekuja Msiri na Wana Bongo FM, si ndio bana? Kesho pia unaweza ukaenda sehemu nyingine na ukafanya vitu vikubwa zaidi, si ndio bana? Yeah, kwa sababu hata mimi ilianza na moja.
Exactly. Bana, mimi nikwambie ukweli bwana Msiri.
Yeah. Miguu inauma wanangu.
Yaani nikwambie Msiri ukweli kabisa. Nimependa talent. Alafu nimependa jinsi ambavyo wapo comfortable kwenye mic.
Au sio?
Unajua bana, muziki ni sanaa eh? Kwa jinsi ambavyo unaweza kucheza na beat alafu kumfanya mtu aenjoy, alafu jamaa jinsi anavyokuwa anapita na ile kama acapella fulani hivi, yani unajua ni noma.
Yes. Yeah. Ipo hapo biti yake? Salio.
Kuna kitu kimoja nimependa, ule mstari wako ule wa mama ule.
Yeah.
Embo imbe kidogo ule wa mama.
Tupe kidogo, tupe kidogo. Tupe kidogo.
Wekosa sio langu mama linitetea, we nilipigwa mama yalilia, nilishinda na njaa mama linipikia. Eti God bless you mother, my mother mama.
Noma sana.
Umeona bana, yani mi nimeenjoy sana.
Hiyo ndio mstari pendwa na ndio ngoma pendwa ya DJ 6 White.
Unajua
Yeah.
thamani ya mama kila mtu anaifahamu eh?
Yeah.
Na mama waga anafanya majambo mengi sana kwa ajili ya kuokoa kizazi chake na nini.
For sure, for sure.
So unaporudisha fadhila kwa bi mkubwa, of course, yani unarudisha fadhila kwa Mungu wako wa pili, unajua vile. So jamaa akasema God bless you mama, my mother mama.
For sure.
Unajua zile.
Yeah.
Yani tunaunganisha humo humo hapo ina make sense yani.
God bless.
Yeah, great.
God you bless you mother, my mother mother. Yani fresh, yani tunaiconnect hapo ina make sense yani. Unajua ndio maana ya sanaa. Unajua sanaa sio lazima iwe lugha inayoeleweka.
Yeah. Yeah.
Yeah, great.
Unajua eh? Lakini tu mtu akisikiliza na enjoy huku anapata ambacho ulitakiwa kukimaanisha.
Yeah.
For sure.
Inawezekana wewe umeongea vitu vya ajabu ajabu, lakini mtu akienjoy afu akielewa maana yako ilikuwa nini, ndio muziki. You understand?
For sure sana.
So enjoy sana.
Ebana Sergeant, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa?
Kama kawa.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh.
Niamkie.
Mwache superstar yetu Sergeant.
Superstar ni.
Hataki kuamkia bana.
Utaki kuniamkia kabisa Sergeant?
Anataka kusema inakuwaje brother.
Brother vipi unajua you know. Kesho mwanangu ndo boss.
Kwa sababu
Sasa hebu subiri nikuulize swali moja. Kipindi Harmonize yuko Mtwara au vipi? H Baba ndo anatisha na mpenzi bubu, mimi niko darasa la pili sijui au vipi?
Sasa hivi sasa.
Leo H Baba ndo chawa nani?
Mimi sijasema. Juzi nimekutana na Harmonize sehemu na ile gari yake nyeusi BMW sasa ile gari kali bwana mwanangu.
Hata mwenyewe unaweza kuwa chawa wake, lakini kipindi sasa si hela.
Siwezi kuwa chawa wake.
Mbona H Baba kaweza?
Lakini ile gari kali. Sasa
Au Mwijaku?
hauna mpango wa kuwa chawa wa Dogo Sajent?
Inawezekana kesho issue sipakei.
Sema unajua Alphard inakuja soon. Yaani mapema tu.
Yeah, sure. Sergeant Pateni, inakuwaje wanangu? Tuko
Fresh bro.
Fresh.
fresh.
Tuko fresh.
Tuko good.
Ngoma yenu kali sana.
Thank you bro.
Imepokelewa kwa ukubwa sana.
Yeah.
Lakini big shout out, kuna page moja ya Instagram. Anaitwa nani jamaa yule? Kuna
Aliwa post.
ana promote sana. It's like kama nikaona da mshikaji huyu ana promote ile real talent.
Yeah.
Unajua mimi moja kati ya watu ambao anaitwa nani?
Msanuaji, msanuaji.
Msanuaji. Big shout out kwa Msanuaji pia.
Msanuaji Joe Jackson naona.
No, Msanuaji page ile pale au vipi?
Okay.
Ana promote sana, ana post memes na nini, lakini mwisho wa siku nakutana na promo ya washikaji, alafu nikaona da mwana mbona kama anafanya kitu, hebu niwafuatilie kufuatilia, nikaona da mwana bitu anza nao nafungua mwaka na et
Okay. Noma sana. Hii ni track ya ngapi kwao? Ni ngoma yenu ngapi?
Yeah, ngoma nadhani zipo ila nadhani ndo track ambayo Mungu kaibariki na watu wameipokea vizuri.
watu wameipokea vizuri kweli salia.
Kombe lishaanza kuachia track toka siku za nyuma huko.
Yeah. Yeah, ila sio nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Wow, hii ni hii.
Kwa hiyo nyinyi ni kundi eh?
Yeah, ni kundi ila kila mmoja anafanya kazi peke yake. Ikihitajika kazi ya kufanya pamoja ndo tunafanya.
Sasa uone nyinyi tumewapokea wawili, alafu baadaye tusikie tena Sergeant anafanya peke yake au Pateni anafanya peke yake, ambapo haito.
Au hii ni track ambayo mmefanya pamoja tu, alafu zingine zote mtu kafanya peke yake.
Kuna nyingine ambayo tumefanya pamoja bado hatujaziachia bado.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice.
Mimi nishakuwa manager. Mimi ni washauri tu kitu kimoja.
Combination yao.
Yeah.
Fanyeni hivi ambavyo mnavyofanya.
Fanya ni kwanza hivi.
Manager si upo eh? Yeah, wafanye hivi ambavyo mnavyofanya.
Kuna vibe fulani inaonekana katikati hapo.
Yeah, kuna vibe fulani kwa sababu kwenye singeli ni sijawahi kuona kundi la watu wa singeli limefanya vizuri. Kama lipo basi mimi silifahamu.
Yeah, yani wengi waga ni solo.
Wengi wanakuwa ni solo. Sasa na nyie umri wenu na bado mna
Yeah.
Alafu
muda mrefu sana kuwa kwenye game.
mnaweza mkafanya kitu cha ajabu, yani mkatengeneza kundi la singeli alafu likaenda.
Yeah, kweli.
Fresh kabisa. Wewe unasoma?
Yeah, mimi nasoma.
Uko
Mwaka huu ndo namaliza form 4.
unamaliza form 4.
Yeah.
Sergeant na wewe
Nasoma.
unasoma kidato cha ngapi au darasa la ngapi?
Form 3.
Uko form 3 au vipi?
Mwaka huu.
Wapi?
From mwaka huu unaingia form 3.
Mwaka huu.
Ndo anaingia form 3. Safi sana, mziki utamsomesha au vipi?
Safi.
Bana, tuko na Sergeant hapa, wazee wa Salio na Pateni na manager wao anaitwa
Yeah.
D Square.
D Square au sio bana? Tunapiga nao story mo lisala kwanza hila hapa DJ 6 White.
Yeah.
Umezungumzia kuhusu kundi la wasanii wa Singeli. Nimewakumbuka wale madogo fulani wakina nani Combat wale.
Mortal Kombat, yeah.
Combat, Mortal Kombat eh.
Ndo nawafananisha ni hivi hivi umri na nini
Ilikuwa vipi?
Umeona eh?
unoma, yani ndo vile vile.
Umeona eh? Sasa ile ilikuwa ni crew kama mkubwa na wanaye Mortal Kombat.
Yeah.
Kumjua nani ni nani ilikuwa ni ngumu, lakini ngoma zao zilifanya vizuri.
Kipengele.
Yeah.
Au sio bana?
Sijui wako wapi sasa.
Ndio hivyo shughuli maisha. Au vipi? Sasa tunaikaribisha shughuli nyingine hii hapa.
But na manager inakuwaje mzee?
Yeah. Kama kawaida.
Manager asogee hapo ili aonekane vizuri.
Mambo vipi?
Fresh.
Sogea hapa mwanangu.
Yeah.
Yeah.
Hivi nachotaka kufahamu kutoka kwako, unajua kuwa manage watu ni sio kitu rahisi, au sio?
Hiyo. Yeah.
Wewe kama manager, yani ilikuwaje kwaje kwanza ukawajua, lakini pia ukataka kuwa manager wao, au ilikuwaje mpaka ukawa manager, lakini pia unawezaje kumanage kwa manager wao jamaa?
Yeah, of course mimi pale ninapoishi kuna crew ambayo inaitwa Tabasamu Brand. Yeah, mimi ni meneja ambaye nafuatilia masuala ya show, wasanii kuvaa, alafu pia chengine kuhusu biashara kiujumla ambayo inahusu wasanii, lakini kuna masuala mengine kuhusu cover, picha kwa msanii.
Okay. Okay.
Yupo mtu ambaye anasimamia, ambaye msanuaji kwa jina jingine anatumia
Okay.
Msanuaji big shout out kwake pia.
Poi Mbadi. Yeah, na alafu pale kuna tupo viongozi wengi ambao tunasimamia masuala mpaka tumefika hapa.
Okay.
Kwa hiyo
Na
Oh yeah.
siko peke yangu, ila mimi ndo nimewekwa kipaumbele sababu kwenye Tabasamu Brand mimi ndo mwenyekiti, kwenye masuala ya mziki mimi ndo manager.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na mipango, mna manage watu wengi au ni hawa tu?
Wasanii wako wengi.
Wako wengi tu. Okay, this time hawa ndo hii track yao mpya. Katika group na wengi wao mlionao ni wasingeli au?
Kuna Bongo Flava, kuna hip hop.
Okay.
Yeah, na kuna mwingine anaimba muziki yote.
Hawa ndo wasingeli peke yao.
Wasingeli.
Hawa ndo wanafanya singeli peke yao au kuna wengine wasingeli pia kwenye group?
Wasingeli wengine wapo.
Wapo, okay. Na what about hao wengine tayari?
Wengine wapo ila hatuwezi kutoa project tu ovyo ovyo mpaka kuna maswala tuweke sawa.
Alright. Kwa hiyo hawa mna kama kila mmoja ni individual, lakini je, wana jina kama la kundi au ni kila mmoja anatembea na jina lake tu?
Kila mmoja ana jina lake, lakini kwenye crew ni jina la kundi lipo.
Ah, okay. Okay, kama wanatambulika kama nani hao jamaa?
Au kwa jina Mdogo Sajent Pateni, lakini wametoka kwenye Tabasamu Brand.
Ah, kwa sasa okay, Tabasamu Branders umesema ni kundi kubwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini ndani yake kuna wasanii mbalimbali. Kwa hawa kama wawili pia kila mmoja na jina lake, hamna kundi la hawa wawili.
Ndio.
Hamna.
Hamna kundi la hao.
Okay, Tabasamu Brand au sio?
Yeah.
Na hii ni kazi wamesema ni moja kati ya kazi ambazo wanazo walishai kutoa siku za nyuma na nini. Hii kazi imepata mapokeo sana.
Ndio.
We kama manager au sio, mipango yako ni ipi sasa baada ya umekuja hapa tunafanya kazi, lakini mara nyingi waga tunafanya interview na nini zinaenda, ila unajua muziki ni challenge. Tushaingia mwaka 2025 sasa hizi.
Ndio.
Strategy ni zipi kwenye kujaribu kufanya wazazi hawa hii ngoma yao kama ilivyokuwa na mapokeo haya iende?
Kwa upande wangu mimi, kwa wasanii wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, upande wa wazazi wamebless kwa wasanii wafanye mziki.
Okay.
Alafu pia kwa mimi kwa nimejipanga kwa kila msanii ukiachana na ngoma ambazo wataimba pamoja, kila msanii wana vibao vyao.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu ulivyoingia kazi zitatoka tu na kali.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna vibao vitakuja vikubwa tu, watu wakae mkao mzuri wa kuvipokea.
Oh yeah. Okay. Social media platform tofauti na kuwa na Instagram na nini, hizi ngoma zinapatikana humo mitandaoni?
Ngoma inapatikana kote.
Okay. Tayari ipo.
Search kokote unaikuta.
Una search kama
Kisa Salio.
Kisa Salio.
Kisa unaruka Salio.
Okay. Tabasamu Brand.
Tabasamu Brand.
Kisa Salio. Msiri.
Mi bwana, kwa Sergeant sina la kuongea mengi sana kwa sababu umri wake, uwezo wake, anaweza akajimaliza mambo mengi sana, lakini tumpe nafasi pia Sergeant. Unaonaje sasa hivi, unajisikiaje kuona unapata platform kubwa kama hii na ngoma zako zinaenda? Nini tutarajie kutoka kwako?
Kutarajia kutoka kwangu ngoma kali.
Au sio bana? Na kwa sababu yuko chini ya management na kama ndio sasa hivi uko form 3, una miaka mingapi sasa hivi Sergeant?
17.
17. Bado game inakudai vitu vingi. Pateni
Hatari.
Mimi na miaka 17.
wako yani the same age yao au vipi?
Hatari sana. Sema na.
Yeah, kwa hiyo sasa hata kuongea zaidi mimi nakuwa nashindwa kwa sababu utauliza maswali magumu, alafu akina msanuaji hawapo hapa, meneja na mwenyewe mtoto anaongoza watoto au sio bana? Yeah, kwa hiyo tuwa support kwa kadri ambavyo tunavyozidi kwenda, na ndio maana hapo kwenye chama la wana hapa, chama ambalo na support vijana au sio bana?
Of course. Mziki mzuri by the way. Good music.
Mimi ninaona mbali sana na ninaombea. Unajua sometimes alishazungumzaga Bosi Ruge, alisema kitu kimoja kwamba ni rahisi sana wabongo kuanzisha kitu akiwa hawana kitu.
Akiwa hawana kitu, jambo jema kabisa hili.
Yani hawana kitu, idea tutawahi na nini sasa bwana.
Kitu kipate kitu.
Oya, Msiri na Wana tour inakuja hapa, nachukua wanangu watu wenzetuni basi Kigoma pale.
Kitu kipate kitu.
Kirudi huko na kiasi kadhaa, Sergeant mbona studio tukoni bwana, nyendeleeni. Tayari huyo. Kwa hiyo ni rahisi kwa wabongo sisi kufanya kitu kikawa kitu kama hatuna kitu.
Kitu, yeah.
Lakini tukipata kitu ni rahisi sana kuvunja kile kitu tulichokihangaikia kukipata hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwaombe, game na mambo mengi sana, waheshimu viongozi au sio bana? Huu mziki bro, yani juzi nilikuwa naongea na Mr. Isabata asema dunia sio choyo kama ukiitumikia.
Kwa kweli.
Yani wewe fanya kadri ya uwezo wako, wewe fanya tu, kwa sababu tumetokea kwenye ile familia ambapo hakuna connection yoyote. Kwa hiyo sababu dunia sasa hivi ni kijiji, mimi si nimeona kupitia mtandaoni,
Ndio.
Yeah, kweli.
au sio bana?
Yeah.
Yeah, basi na wengine watawaona na nafasi mtapewa na mashabiki mnapata wengi. Nimeangalia Instagram yake ina 200 sio na ngapi, au sio bana? Na maana bado ndogo. Na maana hiki sasa leo mwanangu dude limeenda. Shout out pia kwa Mario. Mmesha kuongea na Mario pia?
Yeah.
Yeah.
Anasemaje? Maana mmetumia kimiliki yake hiyo.
Na mnaenda kupiga hela.
Yeah, tuliongea naye akatupa utaratibu kwamba yupo mkoa, akirudi
Tajua tunafanya
tutamcheki. Ilikuwa ni juzi jana tumemcheki, akatuambia kuna vitu baadhi anamalizia, tusiwe na wasiwasi.
Wasiwasi na maana ngoma liendelee na hata hapa support, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Yeah, sisi ni Watanzania. Unapoona mtu, unajua leo kuna mtu anakula kwa sababu ya pisi au vipi?
Yeah, of course, yeah.
Kuna mtu anakula kwa sababu ya Msiri. Kwa wewe Mungu akikubariki na wewe ukawaminyia watu wengine, basi ni rahisi sana kuanguka, au vipi bana?
Kweli.
So big shout out kwa Marioo, lakini mimi nilikuwa natamani bwana tumalize na salio. Yaani mimi leo nilikuwa nataka tu perform tu yani.
Hii ngoma kali sana.
Oa, DJ 6, oa, twende pale mwanangu tumalize afu tu sign out.
Hii ngoma kali sana inapa.
Sergeant, watu wanakupataje mitandaoni? Na Peace ushamuuliza ile?
Muulize.
Mtandaoni wanakupataje?
Mdogo Sergeant, ila Instagram na akaunti mpya official Mdogo Sergeant.
Mdogo Sergeant. Okay. Na mwanangu Pateni pale?
Yeah, Instagram dogo paten, dogo nukta paten, TikTok dogo paten, YouTube dogo paten, kote unanipata hivi.
Okay. Sawa.
Dogo Part 10.
Yeah.
Bwana, sisi tunawaahidi kitu kimoja.
Yeah.
Sisi ni moja kati ya wana ambao tunapenda wanetu wapige hatua.
Yeah, kweli.
Sisi ni moja kati ya wana ambao tunapenda kila mwana pia anufaike kwa kile ambacho yeye Mungu amembariki, au vipi? Kwa sababu yeye amebarikiwa muziki na sisi hapa ni chama la wana.
Yeah, yeah. Yeah.
Project yoyote ambayo nyewe mnaona kabisa inatakiwa ende kwa wananchi, fanyeni hapa, ndio mahali yenu ya kwanza, au vipi?
Asante.
Na sisi tutaipushi kadri ambavyo tunavyoweza, si ndio bwana?
Asante sana bro. Asante, asante, asante sana.
2025 kwa sababu na miaka 17, mambo mengine kama ya mambo ya kupiga kura, mambo ya kujiandikisha, nyie bado mchongo, au sio bana?
Yeah. Kweli.
Nyie tutakutana ule msimu mwingine kule, nadhani tutaongea kwa kuelewana zaidi, si ndio?
Yes sir.
Yeah.
Meneja, una miaka mingapi?
22.
22, tutakutana Oktoba. Twenzetu pale mwanangu, tufunge na salio. Bwana mdogo Sergeant huyu hapa, mimi sitaki hata ongee sana kwa sababu
Maza maza eh.
twenzetu mwanangu.
Tena kwenye mic ile sasa sio?
Twende kwenye ile tufungie kule. Baridi.
Ile mic ndio ina nani nzuri.
Pateni. Jamani. Oya baba utaua, utaua.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela, sungesema kisa ndo nafanya ngosera, sungesema kisa ndo nafanya ngozera. Jamani, mdogo Sergeant hapa, D Square fundi, wanangu tabasamu blandi.
We Msiri na wana.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela, sungesema kisa ndo inafanya ngozera, wasungesema kisa ndo inafanya ngozera,
Uwezo wa smartphone ya kumi sina, uwezo wa kiswaswadu sijali. Nilifosi kwa nafasi yangu, nikiamini wazi kwamba we ndo mke wangu. Siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu. Da. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela, singesema kisa ndo inafanya kosera, singesema kisa
Sera. Alo, hapo vipi mama, unanisikia? Nimepiga simu muda ila utakipokea. Sasa mtoto mama umemwacha nani? Na unataka aishi maisha gani? Si unajua baba yake mimi muuni. Najua nimekosea mimi mwanadamu, hakuna sekosea, naomba samahani. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela.
Aha. Wengi wanasema kwako nimekosea, Mungu ndo anajua, acha waendelee kuongea. Kaka Kichere amekupenda yeye, hata wakisema watajijua wenyewe. Mama amekupenda, ana mwenginewe, nami nachokomba kwako mimi niwe mwenyewe. Pesa zinatafutwa na wala zijai, siku wakikosa na komba usimlaghai. Kichere baba, wanangu wa Morogoro, wanangu wa Kigoma, big shout sana wanangu wa Mbeya.
Sawa, mimi soasi yako, ila jua moyo wangu umekufa kwako vibaya, kumizesha za mwenzako, sifanye hivyo mimi mtoto mwenzako. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute. Wasungesema kisa ndo inafanya ngosera, wasungesema kisa ndo inafanya ngosera.
Uwezo wa smartphone ya 10 sina, uwezo wa kiswaswadu sijari. Niliposikwa nafasi yangu, nikiamini wazi kwamba we ndo mke wangu. We mama we, siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu. Do. Oh. Nashukuru nimejua giza salio, ngoja kwanza nitafute yeah. Kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute yeah. Jamani, kuna time mina feel kona wewe, kwa mapenzi yangu basi nielewe tatizo yeah.
Ebana, asante sana. Imekuwa ni kitu kikubwa sana, au sio bana?
Yeah, man.
Bana, wadogo zangu, nyinyi ni watu wakubwa sana kwenye taifa hili la mama.
Yes.
Nyinyi ni wakubwa katika taifa hili na ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, au sio bana?
Yeah, kweli. Yeah.
Kupitia Bongo FM bana, sisi tumewafungulia kuingia kwenye dunia mpya hii ya usuperstar, na Mwenyezi Mungu akawabariki kupata kile ambacho mnachokipigania kwa
Inshallah.
Yeah.
maslahi mapana ya taifa na familia zenu, au sio bana?
Of course.
Mimi nimefurahi sana kuwaona, au vipi eh?
Inshallah, inshallah. Yeah, thank you brother. Sisi tumefurahi kufika hapa.
Au sio bana eh?
Yeah, kweli.
Ya chama la wana, Msiri na Wana lipo kwa ajili yenu.
Yeah.
Nendeni mkasambaze upendo, mkasambaze love kwa washikaji wengine na mwape connection watu wengine, au sio bana eh?
Tunashukuru sana.
Yeah.
Mkasimulie mazuri yetu pia.
Yeah, kweli, yeah. Maana ni upendo kupata mtu anakuita kwenye interview kama hivi. Ni upendo mkubwa sana.
Haina noma. Chochote cha kuambia kwa mashabiki zenu tu sign out,
Eh bwana, tunawapenda, msikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Napatikana Dogo Paten all digital platform zote.
au vipi?
Yeah.
Sajenti, yes, sio mwongeaji sana. Sajenti, tumalize tubwage.
Napatikana kama Mdogo Sajent all digital platform.
Asante sana mtoto wa form 3. Basi asante sana wanangu, au vipi?
Yeah.
Salimieni sana msanuaji, au
Thank you bro. Asante sana.
Oh yeah.
vipi? Yeah, haina noma. Bwana, hii hapa ni Msiri na Wana, na sasa hivi ni saa 10 kamili. Twende tuka pay bill, tukirudi mambo yente yente.